Asanteni sana wanangu. Nashukuru.
Diki,
Naam.
nilienda nyumbani kwa Uga nikiwa na beseni langu la matunda. Nilipofika nikagonga mlango, akafungua mke wake, akanikaribisha ndani. Aliponikaribisha ndani akawa anachagua matunda. Kuangalia ukutani nikaona picha ya Uga. Nikamuuliza huyo ni nani? Akanijibu ni mume wangu. Alivyonijibu vile, nikachukua beseni langu la matunda nikatoka haraka.
Kwa hiyo ilikuwaje?
Nilivyotoka haraka, alibaki kama amechanganyikiwa hivi. Sasa ninachokuomba uende nyumbani kwa Uga. Ukifika umweleze mke wake kwamba yule dada anayeuza matunda anatembea na mume wako. Ukishamweleza vile, na lile tukio nilolifanya pale kwake vitamchanganya. Vikishamchanganya lazima atagombana na mume wake. Akigombana na mume wake itakuwa faida kwangu na pia itakuwa faida kwako.
Yaani sio siri Linda, leo umenifurahisha sana. Yaani sijaamini kabisa kama umefanya jambo kama hilo. Hilo swala usitie wasiwasi wowote, nitaenda. Nitaenda. Na tena sasa nakuahidi nitakutafuta baadaye, nitakupa bonge la ofa.
Katika hilo usijali, sitokuangusha.
Wewe ni hatari.
Usijali kabisa.
Eh.
Nafuma kule kuchola buganga masamva gako kaise tulangilagi. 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 Nafuma kule kuchola buganga masamva gako kaise tulangilagi.
Wakuu, mbona mmeniachaniza? Napewa adhabu bila kufanya kosa. Naomba mnisaidie. Nawashukuruni sana.
Angel, nimekupa nguvu hizi, nataka uende nyumbani kwenu ukachukue kile chungu ambacho kipo ndani kwa mama yako na ukilete hapa ili nikupe nguvu uende ukawe mtawala katika familia yenu. Unaweza kwenda.
Mbona umepoa sana? Kuna tatizo gani?
Mume wangu, kuna mdada anauza matunda mweupe hivi halafu mwembamba, unaweza kuwa unamfahamu.
Ya, nafahamu. Nilishawahi kukutana naye nikiwa na Diki.
Kuna siku alikuja hapa, lakini nataka nifanye uchunguzi nijue nini kinaendelea kati yenu.
Mila na desturi zetu tunazisahau, tunapata matatizo kwa kudharau. Mazao yanakata, kijiji kinanuka njaa. Nani mkombozi wa kututoa katika hili bara? Mifugo inakufa kwa kukosa maji. Uchawi umetawala, nani tumpe madaraka? Na wazee wamegoma, hawamtaki tunemtaka. Utawala wa mabavu, nyanyasaji na mauaji yamekisiri, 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 yamekisiri. Wageni tunawataka, ila hofu zimetawala. Maneno ya mtabiri, mgeni anayekuja ataleta mpasuko. Kijiji hakina amani, kaburi la mtemi inawaka moto. Taharuki kijijini, tayari kuna mpasuko. Ndaola kendaola, kijiji changu ndaola, ndaola kendaola, kijiji changu Ndaula kendaula, kijiji changu ndaula, ndaula kendaula, kijiji changu ndaula.
Mama yuko wapi?
Hatujui.
Na chungu mbona sikioni? Alafu wewe ndio ulionisaliti.
Maisha yangu yamejaa balaa, hivi ni wapi nitaponea mi mtoto wa mtu? Yani shida matatizo zilinifanya niende kwa waganga.